Jana nilisema mambo mawili. Malecela ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Bahati nzuri nampita kwa miaka 3. Ni mshenga wake katika harusi yake aliyemuoa Mama Anne Kilango Malecela. Kwa hiyo sijui unataka niseme nini, maana alimkabidhi mke kutoka ukoo wetu kwamba amtunze, na yaelekea amefanikiwa, maana namuona rafiki yangu amenawiri na ni kijana bado. Ningependa niungane na wale waliotangulia kusema kwamba Malecela, ukiacha yote haya yaliyosema, ni mtu ambaye taifa hili natumaini litaendelea kumuenzi. Ukiacha masomo yake aliyosoma huko, akaingia serikalini, akawa ofisa utawala, ofisa wa foreign affairs, akaenda Umoja wa Mataifa, akawa balozi, akawa karibu kila kitu. Ni mtu ambaye ni committed, akishaingia mahali anafanya kwa uaminifu na kwa uadilifu bila kujali inconveniences zake au kitu ambacho kinaathiri wale walioko karibu naye. Nilitoa mfano jana. Nakumbuka katika mambo yetu ya vita vita hivi vya Kiafrika, wakati tuna matatizo na Idi Amin wa Uganda, John alikuwa nafikiri waziri wa Foreign Affairs, akatumwa na Nyerere, aliyekuwa na mediate ni rais wa Somalia, nenda mwambie hivi na hivi na hivi na hivi. John akaenda huko, aliporudi tukaitwa cabinet nzima, akaja akatoa taarifa ile aliyorudisha, akatoa pale kwenye cabinet, tukazungumza, ikaamuliwa pale pale kwamba ndege inakusubiri kiwanjani, kwa hiyo ondoka sasa hivi, nenda panda ndege, rudi huko kamuone huyo rais wa Somalia. Akaenda. Kumbe wakati amekuja cabinet alituma sanduku lake nyumbani. Mke wake wa kwanza marehemu Serena alipokea. Sasa yeye anaondoka pale cabinet room, anamwambia tumeni sanduku langu twende kule kiwanjani, maana nimetumwa tena safari. Bila kukubisha hata kusema jamani, ngojeni hata nikamsalimu mama. Tukamsindikiza mke wake, tukafika pale kiwanja cha ndege. Badala ya kwenda kuagana na mume wake, yule mama alikwenda akawa analia, asema nimeoa nini? Mme ndio huyu anakuwa anakuja anakwenda, mimi kazi yangu ni kuleta sanduku na nini. Huyo ni John kwenye commitment ya kufanya kazi za umma. Sasa mnataka nini? Wale ambao mmesema tumtumie kama dictionary, sawa, lakini dictionary aandike kama inawezekana, maana ana uwezo na nafikiri viko vyombo ambavyo vinaweza kusaidia vikaandika mambo yote ambayo unayafikiria. Na labda moja la mwisho, nilipata kuhusika wakati John ni makamu wa mwenyekiti wa CCM. Natumaini Bwana Kinana atanisikiliza. Sasa walitaka kubadilisha, wamtoe pale waweke mtu mwingine. Wakaenda wakamwambia, wakazungumza ikashindikana, wakazungumza ikashindikana. Lakini John alivyokuwa mtiifu, nakumbuka alitamka neno moja kwamba sasa mimi nitafanya nini? Tangu nizaliwe niingie katika public service, damu yangu ni Chama cha Mapinduzi. Sasa wanataka nitoe hapo, nitaishije? Lakini walifanikiwa wakafanya yale mapinduzi, wakaweka yale mageuzi, wakabadilisha.
Sikuona John kwamba amekasirika, amekuwa mwadilifu na kuendelea sapota 100 kwa 100. John, Mungu akubariki na uendelee hivyo hivyo. Ni viongozi wachache ambao wanakuwa na moyo huo. Na Bwana Kinana, natumaini kama mnataka kubadilisha watu, muwe na hakika mnatafuta watu kama John. Kama sio kama John, mtapata matatizo ya rebellion ndani ya chama chenu. Baada ya kusema hivyo, naomba Mwenyezi Mungu akubariki. Asante.